Kwa kweli kama mtu ana akili mpaka nafikiri mmesisimka kusikia taarifa fupi ya kituo. Na sisi kama halmashauri, mimi binafsi najua shughuli zinazofanyika hapa chini ya CIP, nawasiliana vizuri na mkurugenzi ndugu Ogenga, ninaelewa, lakini leo nimepata mwanga zaidi wa nini kinaendelea hapa. Hayo yote uliosema hapa kaimu mkurugenzi lilikuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba watoto wanakaa na wanakuwa katika ustawi, wanapata mahitaji yao muhimu ikiwemo malazi, mavazi, elimu, huduma za afya na mengine yote ambayo yanafanyika hapa. Lakini leo Upendo Home wameupunguzia mzigo serikali. Tuwapigie makofi kwa kweli. Na mnufaika mkubwa ni mimi. Simesikia eh? Mimi diwani wa Majengo, nasikia watoto Mungu maji, Kamtukula, sijui nini. Kwa kweli hizi yote ingekuwa responsibility yangu kuangalia watoto wao wamesoma, wamekula, wamelala nini, lakini mmetupunguzia sana. Na sisi kama serikali tunawaahidi kwamba tutaunga mkono wakati wote mkiwa na lenu lolote. Lakini tutapaza sauti pia. Kumbe tunagundua sasa kuna makazi salama kwa watoto. Tumesikia namna wanavyopatikana, wengine ni wale waliofanyiwa ukatili. Wakiendelea kuachwa kule kwenye jamii wanaendelea kuathirika kisaikolojia kwamba kila mtu ananiona nilifanyiwa hivi, lakini watu wengine wabaya wanapata hamu ya kuendelea kuwafanyia, wanaona kumbe huyu anastahili kufanyiwa. Kwa hiyo tukiwa na makazi salama kama haya, manake watoto wetu wanakuwa salama. Na matokeo mmeyasikia, wako wamegraduate mpaka vyuo vikuu. Manake leo tu wangeachwa, wangekuwa wavuta bangi kule barabarani, wangekuwa wezi, wangekuwa wameshaharibika kwa namna moja au nyingine. Lakini kituo kimesaidia, na mmesikia wengine mpaka wanasoma zile kozi ngumu za udaktari na nini. Kwa tuna kila sababu ya kuwaunga mkono, lakini kushawishi sasa, kama yapo maeneo ambayo ni salama kwa watoto, basi wawakilishi wetu huko mbele waombe serikali pia wewe unawapa ruzuku ili kupunguza mzigo au kuongeza ile nguvu ya kituo kukusanya watoto wengi zaidi. Lakini kiukweli tumefurahi, watoto wako vizuri, wana afya nzuri, lakini wana heshima. Mtoto aliyotoka mtaani alafu unamwona kabisa ana heshima, maanake imejaribu kuwarekebisha na kuwarudisha katika misingi ya mila na desturi zetu kama Waafrika. Niwapongeze sana chini ya CIP, na akija mkurugenzi mpe salamu ambaye UWT walikuwa hapa, wameahidi watarudi tena, na wakati mwingine mnapotuhitaji sio lazima sisi tuje, mnaweza kututafuta na tutashirikiana vizuri. Wapongeze sana wanawake wenzangu kwa sababu shughuli za kijamii ziko nyingi. Tungeweza kuamua tukafagie barabarani, tungeweza kuamua tukafyeke majani mahali, lakini wakaona kuna umuhimu kama mama ana connection na mtoto. Kwa kuja kuona watoto hawa, kuwatia moyo watoto na nyinyi walezi, lakini kujifunza namna gani kumbe inawezekana mtoto akarekebishika pia. Niwapongeze sana, tupo pamoja, tupo pamoja katika hali zote, tutashirikiana. Nia ni kuona kwamba mtoto wa Kitanzania anakuwa katika maadili mazuri, anapata mahitaji yake ya muhimu, na mwisho anakuja kuwa mjenzi mzuri wa taifa letu. Baada ya kusema hapo, nawashukuru sana. CCM oye! Asanteni sana.